Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana Jean Claude Girumugisha, yes, imekuwaje huko? Umesikia? Basi ngoja nikujuze kwamba Young Africans hawana jambo dogo wala hawana jambo la kushangaza sana, niseme tu hawachekeshi. Yes, kwamba hawachekeshi, wanachokitaka huwa kinatimia kwa wakati na muda sahihi ambao wao wanakuwa wanahitaji. Huwezi amini mpaka hivi sasa ni kwamba Jean Claude Girumugisha ndiye mchezaji pekee ambaye kwa sasa Young Africans wanamtolea macho na wanaamini anaweza akatimiza malengo yao kwa muda mwafaka na wakati mwafaka. Sasa moja kwa moja Engineer Hersi Said kusafiri mpaka kule Omdurman Sudani kuweza kuitafuta saini ya Jean Claude Girumugisha ambaye ameonekana ni mchezaji ambaye ni wa thamani zaidi, hata wananchi nao pia wanamhitaji sana Jean Claude Girumugisha. Huyu jamaa bwana ni mchezaji wa timu ya taifa ya Burundi, lakini makazi yake au klabu yake kwa sasa ipo katika nchi ya huko Al Hilal ambako ni Sudani. Sasa Engineer Hersi Said aliposafiri mpaka kule alikuta kuna vilabu vingi sana ambavyo tayari vimeshaweka ofa ya kumuhitaji. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimeleta mkanganyiko ni kwamba wakati wanaweka ofa Engineer Hersi Said yeye alishawahi kuongea na Jean Claude Girumugisha. Achana na kuongea na timu, ameongea na Jean Claude Girumugisha, the one and only, mchezaji ambaye anaonekana kwa sasa anasumbua zaidi barani Afrika, na kama utashuhudia AFCON au ligi ya mabingwa barani Afrika akicheza na USM Alger, ndio mchezaji pekee ambaye alitoka na clean sheet au alitoka mchezaji bora wa mechi pale pale. Waarabu walianza kumtolea macho. Sasa Engineer Hersi Said ashatinga na miguu miwili kuweza kumtafuta au kuitafuta saini yake. Sasa shida iko wapi? Kwa nini Engineer Hersi Said amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wakitaka usajili unafanikiwa kwa dakika chache na wanaweza kuhakikisha jambo linakuwa sawa? Ni kwamba Engineer Hersi Said amekuwa na desturi ya kutengeneza urafiki na baadhi ya wachezaji au familia za wachezaji. Ndio maana amekuwa ni rahisi sana kuwapata wachezaji ambao anawataka, kwa sababu akishawapata wachezaji ambao anawataka tayari anafika sehemu kwa ndugu zao. Kwa mfano Stephane Aziz alimchukua kutoka katika mikono ya mama yake mwenyewe, huku tukishuhudia Yao Kouassi Attohoula naye pia, hata Mohamed Doumbia ambaye tayari alikuwa yuko katika nchi Jamhuri ya Sheikh, lakini alikuja kiurahisi. Moussa Balla Conte pia naye alichukuliwa namna hiyo. So this is situation ambayo Engineer Hersi Said mara nyingi amekuwa akiitumia na amekuwa akiwazidi wengi. Hata awe Mwarabu anamhitaji mchezaji fulani, kama engineer kaweka nia ya kumtaka mchezaji yule, basi wewe huna chako. Ndivyo ambavyo amekuwa akifanikiwa na amekuwa akipiga kazi kweli kweli. Sasa hivi Young Africans maboresho makubwa yanafanyika, wakifanya usajili mkubwa, usajili wa milioni na mabilioni, usajili ambao unawafanya wao waendelee kuwa imara zaidi katika utekelezaji wa mipango mikakati yao. Na hekima ya Young Africans ni kutaka kufika katika hatua ya fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na hili linawezekana kwa sababu piga hesabu pale mbele yupo Andy Boy, yupo Prince Dube, pembeni yupo Pacome, kushoto yupo Elie Mpanzu, alafu kati unamweka Jean Claude Girumugisha, alafu nchini yupo Lassine Kouma, unamaliza na mnyama Duke Oga Abuya. Hapa hatoki mtu. Ndio maana unaambiwa kwamba Young Africans mipango yao lazima itimie, kwa sababu tayari project inajieleza kwamba wapo katika system nzuri ya kutengeneza kikosi chao kwa ubora wa hali ya juu mno. Mimi nadhani usajili wa Jean Claude Girumugisha ni usajili bora kuwahi kutokea katika anga la Tanzania, na huu ndio usajili ambao utawafanya wananchi waendelee kuwa na furaha, wawe